السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq katika halaka ya 24. Miongoni mwa tabia njema anazotakikaniwa bin Adam ajipambe nazo ili hali akiwa anaelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni kule kuutakasa moyo wake mbele ya ndugu zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumzia siku ya Kiyama akatufahamisha ya kuwa hakuna atakayekusalimika na vitisho vya siku hiyo isipokuwa yule ambaye atakaye kukutana na Mola wake ili hali akiwa amebeba moyo ambao kwamba uliosalimika kutokamana na maradhi yote yenye kufungamana na moyo. Bali mtukufu wa Kiislamu, hili la kuutakasa moyo wako ni sababu kubwa kabisa yenye kukufanya wewe uwe utaupata ubora mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Yamekuja mapokezi kwa Ibn Majah kutokamana na hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, asema aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni watu gani walio bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kila yule ambaye mahmumul qalbi saduqul lisan. Wakasema masahaba kumbe Mtume sallama, ama saduqul lisan tunamfahamu ni yule mpenda kuzungumza ukweli sana. Je, mahmumul qalbi ni mtu gani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ni yule ambaye aliye na moyo wa uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo uliotakasika kutokamana na maradhi mbalimbali, moyo ambao kwamba hauna madhambi ndani yake, hauna dhulma ndani yake, hauna chuki ndani yake, hauna hasad ndani yake. Allahu akbar. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, angalia uzito wa hili la kuutakasa moyo wako. Yamekuja mapokezi kutoka Mtume sallama kutokana na hadithi ya Abi Huraira na asli ya mapokezi ya kwa Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii pesa zenu wala haangalii sura zenu, lakini anaangalia nyoyo zenu na matendo yenu.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
Na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala azitakase nyoyo zetu, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaykum.
آياته تروي المدى وصفات.